Shalom, nikusalimu tena katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa kutupa kibali tena siku ya leo. Ninamtukuza Mungu kwa nafasi hii ambayo tena amenijalia siku ya leo. Nikukaribishe mahala popote ulipo tunapoenda kujifunza maneno ya uzima. Nikukaribishe mahala popote ulipo, karibu tunapoenda kujifunza maneno ya uzima. Mungu akakutendee zaidi na Mungu akakuhudumie zaidi kwa jina la Yesu. Mbali si hoja. Mahala popote ulipo, Mungu anaweza kuzungumza na wewe. Mungu anaweza akafanya jambo juu ya maisha yako. Acha tumwalike Roho Mtakatifu aweze kufanya juu ya maisha yetu. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante tena kwa muda na wakati kama huu ambapo Mungu umetupa neema, umetupa kibali. Tunakushukuru, tunalimidi jina lako, pokea sifa na utukufu Bwana. Tazama tunapoenda kujifunza maneno yako ya uzima, Roho Mtakatifu tunakualika wewe ambaye ni uzima wetu, ukaachilie neema juu ya maisha yetu, ukaachilie uzima kwa kila mmoja mmoja anayefuatilia kipindi hiki, ukaachilie uzima wa kimwili, ukaachilie uzima wa kiroho, ukaachilie uzima kwenye shughuli zake anazofanya katika jina la Yesu Kristo. Neema yako zaidi ikatutetee, neema yako zaidi ikatushindie, tukapate kibali mbele zako mchana huu wa leo katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatende wewe sawasawa na mapenzi yako, ufahamu wangu na akili zangu zikanyamaze, bali ukajitukuze wewe juu yangu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Leo tutaenda kujifunza neno la Mungu. Somo langu linasema kwamba upo uzima ndani ya neno la Mungu. Upo uzima ndani ya neno la Mungu. Upo uzima ndani ya neno la Mungu. Neno la Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Neno la Mungu ni kila kitu kwenye maisha yetu, hasa kwa wale wanaomwamini Yesu Kristo na kumtegemea yeye. Neno la Mungu ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Ukisoma katika ile Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka ule wa nne, neno la Mungu linasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mstari ule wa nne, ndani yake ndimo ulimo uzima, nao ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Haleluya, haleluya. Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwepo toka mwanzo, toka kuumbwa kwa ulimwengu, yeye alikuwako. Mimi na wewe hatujui kwamba aliumbwa na nani. Mimi ninachokijua kwamba yeye yuko toka kuumbwa kwa ulimwengu, yeye alikuwepo. Yeye niko ambaye yuko, ataendelea kuwepo. Kwa neno la Mungu ukisoma kwenye huu mstari ule wa nne, ndio pointi yangu iko hapo. Ndani yake ndimo kulikuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Neno la Mungu ni nuru ya uzima juu ya maisha yetu. Inatupa afya, inatupa uzima wa kiroho, inatupa uzima wa kimwili, inatupa uzima kwenye biashara zetu, inatupa uzima katika kila kitu ambacho tunakitegemea. Na Biblia imesema ya kwamba wale wanaomcha Mungu, Mungu huwapa maisha marefu, huwaongezea wingi wa siku. Haleluya. Wale wanaomcha Mungu huwaongezea wingi wa siku, kwa sababu yeye ndiye uzima. Kwa hiyo Neno la Mungu ni kila kitu juu ya maisha ya mwanadamu. Neno la Mungu ni kila kitu juu ya maisha ya mwanadamu katika kila anachokifanya, kwa sababu neno ndiyo huleta uzima. Neno ndiyo huleta uzima. Hivyo jinsi wewe ulivyo ni kwa sababu Yesu Kristo yupo, anakutetea na anakupigania. Jinsi wewe ulivyo, unatembea, unaenda huku na huku, unakula, unafanyaje, ni kwa sababu upo uzima ndani yako. Na huo uzima ndiye Yesu Kristo mwenyewe anaachilia uzima ndani ya maisha yetu. Na ndio maana wale wanaompokea yeye huwapa uzima wa milele. Kwa hiyo neno ni Mungu. Neno ni Mungu mwenyewe. Uzima ni ile afya njema. Ninapoongelea uzima ni ile afya njema. Waweza kuwa na afya lakini isiwe afya njema, lakini ukawa na afya tu ya kawaida, lakini isiwe afya njema. Na ndio maana hata mtu anapoenda hospitalini anakutwa na magonjwa haya na haya, lakini ni mzima, lakini kuna kile kitu kinachoitwa afya iliyo njema, maanake afya iliyo kamilifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo yeye ndiye anayeleta ukamilifu ndani yetu. Yeye ndiye anayetupa uzima ndani yetu. Unaweza ukawa na afya yako nzuri tu, lakini siwe afya njema, ikawa ni afya ya kawaida tu. Lakini Yesu Kristo anapokuwa ndani yako, maanake unakuwa na afya iliyo njema zaidi. Unakuwa na afya iliyo njema zaidi, unakuwa na afya iliyo bora zaidi, kwa sababu yuko aliyeko ndani yako ambaye anakamilisha hiyo afya iwe njema juu ya maisha yako. Ili afya iwe njema inahitaji virutubisho. Ili afya iwe njema inahitaji virutubisho ili vijenge mwili. Kwa hali ya kibinadamu mtu anaweza akashauriwa ale matunda, asile viporo, sio asile nini, ale matunda, ale chakula kizuri ili aendelee kuwa na afya iliyo njema, asile vyakula fulani fulani, asile vyakula vya mafuta ili afya yake iweze kuimarika zaidi. Sasa na upande wa kiimani ndivyo hivyo hivyo ilivyo. Ili mtu awe na afya njema iliyo nzuri, lazima afya yake iwe na virutubisho. Afya ya kiroho ni neno la Mungu. Afya ya kiroho ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linalotupa virutubisho ndani yetu. Neno la Mungu ndio linaloachilia uzima ndani yetu, ambaye ni Yesu Kristo. Jesus. Okay. Kwa hiyo ili mtu awe na afya njema lazima awe na virutubisho mbalimbali. Na afya ya Mkristo ni kuwa na Mungu ndani yake ili afya yake imarike vizuri. Ni kuwa na Mungu ndani yake. Kwa sababu unaweza ukawa na afya yako nzuri tu lakini isikupeleke popote. Lakini ukiwa na afya yako njema ukamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, hata wakati utakapoondoka wewe bado unaendelea kuishi milele na milele, kwa sababu yeye anaishi milele. Yeye anaishi milele. Yupo leo, jana na hata milele. Kwa hiyo neno la Mungu linaachilia uzima ndani yetu. Na ndio maana mtu mwingine anaweza akawa anaumwa akitamkiwa neno tu. Akitamkiwa neno tu hata kabla hajaombewa, akitamkiwa neno tu, lile neno kwa sababu limehuishwa, kwa sababu limesindikizwa na nguvu za Mungu, anapokea uponyaji. Anapokea uzima ndani yake, kwa sababu Yesu ndiye neno, ndiye anayeleta uzima. Unapoombea mgonjwa, yule mgonjwa anapopokea uponyaji, maana yake kuna uzima ambao umeingia ndani yake. Kuna nguvu ambayo imeingia ndani yake ambayo inaenda kusababisha huo uzima mkamilifu ndani yake, kwamba pengine huyu mtu alikuwa amepooza, sasa anatamkiwa afya ndani ya mwili wake.
Kupitia jina la nani? Kupitia jina la Yesu Kristo, kwa sababu jina hili ndio linaloachilia uzima ndani ya mtu. Lina uwezo wa kufanya kitu chochote kile na kikafanyika. Linaumba afya, linaumba chochote ambacho kimeharibika kinakaa sawa, kinaimarika katika ulimwengu wa kimwili, kinaimarika katika ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana Yesu Kristo alipokuwa akiombea watu alikuwa anawaambia, enenda zako usitende dhambi tena. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki wewe ambao uko pamoja nami kwenye kipindi hiki. Neema ya Mungu ikuatamie, neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Ukisoma katika Mungu akubariki mtu wa Mungu mahala popote ulipo, Mungu akubariki sana. Asante kwa kunitia nguvu. Mungu akubariki sana. Ukisoma katika ile ngoja tusome katika kile kitabu cha Zaburi 119, Zaburi 119.
My Redeemer, if I ever needed, I need you.
119.
Ever wanted you,
119 mstari ule wa 11 inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Haleluya, haleluya.
I need you.
Neno la Mungu linatuwezesha au linamwezesha mtu asiweze kutenda dhambi. Manake linaua ile kiu ya dhambi ndani yake. Linaua ile kiu ya dhambi ndani yake. Na Biblia inasema kwamba mtu hawezi kufanya neno lolote.
If I ever needed you, I need you.
Haleluya, haleluya. Neno la Mungu ndilo linalomwezesha mtu asiweze kutenda dhambi. Ukiangalia kimaisha ya kawaida, mwanadamu anaishi mwilini 100%. Kikawaida kabisa mwanadamu huwa anaishi mwilini 100%. Sasa kuna vitu ambavyo ana uwezo kuvifanya na vitu ambavyo hawezi kuvifanya, au kuna mambo ambayo anaweza kujicontrol asiyafanye na kuna mengine hawezi kujicontrol kuacha kuyafanya. Inategemeana ni mambo ya namna gani. Kuna mtu mwingine ana uwezo wa kufanya kitu fulani, lakini kuna kitu ambacho kinamshinda. Sasa hicho kitu kinachomshinda anashindwa kwamba atakiachaje, au kuna dhambi fulani ambayo anashindwa kuifanya huyo mtu, lakini anapomkaribisha Yesu Kristo ndani yake, anapompokea Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi na kumpa ruhusa kwamba atawale maisha yake, unajikuta yale maisha aliyokuwa anayaishi, maisha ya dhambi, kwa sababu amempokea Yesu ndani yake, ile kiu ya dhambi inaanza kukatika taratibu. Kwa sababu gani? Kuna neno, kuna uzima ambao unaenda kuimarishwa ndani yake, ambaye ni Yesu Kristo. Na tukumbuke kwamba Biblia imesema kwamba Mungu wetu ni mtakatifu na sisi hatupasa tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Maana Biblia inasema atendaye dhambi huyo ni wa nani? Atendaye dhambi huyo ni wa Ibilisi. Haleluya, haleluya. Sasa Yesu anapoingia ndani ya mtu, anaanza kumuumba upya. Anaanza kumuumba upya. Anaanza kuondoa yale ambayo alikuwa anashindwa kuyaacha. Tunajua kila mtu ameokolewa kwa namna ya tofauti. Kila mtu amempokea Yesu kwa namna ya tofauti. Tukiangalia maisha tuliyokuwa nayo nyuma na maisha tulionayo sasa ni vitu viwili tofauti. Kuna mambo tulikuwa tunayafanya kwa sababu hatukuwa na Mungu ndani yetu ambaye ndiye uzima. Hatukuwa na Mungu, hatukuwa na Yesu Kristo ndani yetu. Kwa sababu yeye akiwa ndani yetu Huwa anaachilia hofu ya kutokutenda dhambi, anaachilia hofu ya kutokufanya mambo yaliyo mabaya. Lakini kama mtu hana Mungu ndani yake, hawezi kuwa na hofu yoyote. Kila kitu anachokifanya kwake yeye anaona kiko right, anakiona kiko sawa, kwa sababu hakuna roho yoyote ambayo inamwambia kwamba usifanye hiki kitu, kwa sababu yuko mwilini 100%. Sasa anapoamua kumkimbilia Yesu Kristo, anapoamua kumtegemea Yesu Kristo, sasa Mungu anaingia ndani yake, anaanza sasa kumuumba upya, anaanza kutengeneza upya maisha yake, anaanza kumfinyanga upya yale ambayo alikuwa anashindwa kuyaacha, unajikuta anaanza kuyaacha taratibu, anaanza kuyaacha taratibu. Mtu hayaachi dhambi kwa siku moja, kwa sababu neema ya Mungu kisha ingia ndani yake, ambayo ndiyo neno hili la uzima ambalo ninalihubiri kwa siku ya leo, ambaye ni Yesu Kristo. Anapoingia ndani, anaanza kuua kiu ya dhambi taratibu, anaanza kuua kiu ya dhambi taratibu. Wewe na mimi ni mashuhuda kwa maisha ya kwako na maisha ya watu wengine, kwamba mtu anaweza akawa alikuwa ni mtu ambaye wa ajabu kabisa, ni mtu ambaye ni mharifu kabisa, ni mtu ambaye anatenda mambo ya ajabu ajabu, lakini baada ya kumpokea Yesu Kristo tu tayari yale maisha aliyokuwa anayafanya anaanza kuyaacha taratibu. Kwa sababu gani? Kuna nguvu ya nini? Kuna nguvu ambayo imeingia ndani yake. Kuna Yesu Kristo ambaye ameingia ndani yake, anaachilia utawala mpya, anaachilia uumbaji mpya kwenye maisha yake. Mtu alikuwa anakunywa pombe, alikuwa hawezi kuiacha ile pombe, lakini kwa kuwa Yesu Kristo ambaye ni neno la uzima ambaye ameingia ndani yake, anaanza kukata ile kiu ya pombe. Maanake mtu huyu sasa kimwengu alikuwa ni mtu ambaye ni mgonjwa, alikuwa ugonjwa wake ilikuwa ni kiu ya nini? Ilikuwa ni kiu ya pombe. Au ugonjwa wake ilikuwa ni kiu ya dhambi, kutenda dhambi, pengine dhambi ya usherati, pengine dhambi ya uzinzi, dhambi ya aina yoyote. Maana dhambi ni dhambi, hakuna dhambi iliyo ndogo. Sasa anapoingia Yesu Kristo ndani yetu, anapoingia Yesu Kristo ndani yake, anaanza kumuumba upya, anaanza kuondoa yale madhaifu aliyokuwa anashindwa kuyaacha, anaanza kumtengeneza upya. Maanake anaachilia uzima ambao hakuwa nao huyu mtu kwa kipindi kile. Sasa ule uzima unaanza kumwezesha kuyaishi yaliyo mapenzi ya nani? Kuyaishi yaliyo mapenzi ya Mungu. Ngoja nirudie hapa kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Maana yake ameweka neno la Mungu ndani yake ili asije akamtenda nani? Asije akamtenda Mungu dhambi. Kwa hiyo kinachotufanya tusimtende Mungu dhambi ni pale Yesu Kristo anapoingia ndani yetu, pale tunapomwamini. Tunajifunza kwa habari ya dhambi kwamba hakuna dhambi kubwa wala ndogo, kwamba ili mtu aishi maisha ya kumpendeza Mungu anatakiwa aache 1, 2, 3. Sasa anaanza sasa kumwambia Mungu, nisaidie kwa kuwa mimi siwezi peke yangu. Paulo akasema kwamba kuna mambo natamani kuyafanya lakini siyafanyi, nayafanya yale ambayo sitaki kuyafanya. Anajikuta anafanya mambo ambayo yeye mwenyewe hapendi kuyafanya. Kuna vitu vingine mtu anajikuta tu from nowhere anavifanya tu. Kwa sababu gani? Kuna nguvu nyingine inayomlazimisha kufanya, kuna mamlaka nyingine inayomlazimisha kufanya. Na kama mtu huyu hajakaa vizuri kwa masuala ya kiimani, hajakaa vizuri na Mungu, utajikuta anarudia kuyatenda yale yale, kwa sababu hakuna mwanadamu asiyeweza kutenda dhambi, hakuna mwanadamu asiyeweza kukosea. Na ndio maana tunapokosea tunarudi, tunatubu haraka, ili Mungu aendelee kutusaidia na kutupigania na kututoa na kutufanya atupe nguvu ya kutokutenda yaliyo mabaya tena. Yeye ndiye anayetuwezesha, kwa sababu yeye ndiye uzima wetu. Yeye ndiye uzima wetu. Kwa hiyo tunapoliweka neno la Mungu ndani yetu, linatuwezesha au linatuepusha kutokumtenda Mungu dhambi, linatupa neema nyingine, linaumba ndani yetu, linaondoa kiu kutokutenda dhambi ya aina yoyote ile. Kwa sababu gani? Yeye ndiye neno na yeye ndiye anayeachilia nuru juu ya maisha yetu. Haleluya, haleluya, kwamba nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wakaikataa, wakaendelea kutenda yaliyo mabaya. Kumbe nuru inapokuja kwa mtu inamwangazia kwamba hapo nao ulichokuwa unakifanya hakimpendezi Mungu.
Inatufundisha kwamba tuache kufanya 1 2 3, ili tukae vizuri na Mungu wetu tunayemwamini na Mungu wetu tuliye naye. Kwa hiyo ndio maana ukisoma katika Biblia katika ile Mithali inakwambia kwamba tumbo la mtu litashiba matunda ya kinywa chake, kwamba inategemea kwamba huyu mtu anajitamkia maneno ya namna gani, kwa sababu neno lina nguvu. Neno lina nguvu, lina uwezo wa kuumba chochote na kikafanyika kwenye ulimwengu wa roho, kikafanyika kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa, kuna maneno mengine tunatakiwa, hatupaswi kujitamkia au hupaswi kutamka juu ya watoto wako, hata kama umekata tamaa kwa namna gani. Kuna maneno ambayo hutakiwi kujitamkia kwamba mimi unavyoniona siwezi kabisa kufanikiwa, kwamba mimi ni wa hivi hivi kwa sababu hata mama yangu au hata ndugu zangu wako hivi hivi na mimi niko hivi hivi. Kwa hiyo unaendelea kumpa nafasi adui aweze kukushika zaidi, maanake unajifunga wewe mwenyewe kwa kupitia maneno yako mwenyewe, kwamba wametegwa kwa maneno ya vinywa vyao wao wenyewe. Shetani amekutega kwa maneno ya kinywa chako, kwamba kwenye wakati mgumu ulionao unatamka nini kwenye maisha yako, unatamka nini kwenye biashara yako, unatamka nini kwenye mahusiano yako kati yako wewe na Mungu wako, unatamka nini kwenye mahusiano yako kati yako wewe na mchumba wako, unatamka nini kwenye ndoa yako, unatamka nini unapoamka, unatamka nini, unajitamkia nini kwenye biashara unayoifanya, unajitamkia nini kwenye wokovu ulio nao. Haleluya, haleluya. Kwa neno linamwezesha mtu asimtende Mungu dhambi tena, ambaye neno hili ni ndiye Yesu Kristo. Yeye ni uzima wetu.
I need you.
Pasipo yeye hatuwezi kufanya kitu chochote. Na ndiyo maana alikufa msalabani kwa ajili yetu. Maana yake akaja akatupa uzima tena ambao hatukuwa nao, kwamba kuna uzima ambao uliondoka ukaleta mauti kwenye maisha yetu. Sasa anakuja kutufia pale msalabani ili arudishe ule uzima tuliokuwa nao mwanzo, kwamba yoyote atakayeweza sasa kumwamini atakuwa na huo uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo haya yote yako juu ya uwezo wetu, kwamba unaweza ukachagua kwamba kumwamini Yesu Kristo ili uendelee kuwa nao uzima milele, au unaweza kuchagua kwamba usimwamini Yesu Kristo ili uwe na huo uzima wa kawaida ambao hauwezi ukakufikisha mahala popote pale. Haleluya, haleluya. Kwa neno la Mungu linaleta uzima juu ya maisha yetu.
I need you now.
Neno la Mungu hili unaweza ukalisoma ukaliona kama vile ni la kawaida, lakini ukimwambia Mungu kwamba ninaposoma neno lako Mungu, nataka Mungu ulihuishe liwe na nguvu, ninaposoma nilielewe, linifundishe nini nifanye na nini niache. Au ukakutana pengine na mstari kwamba siku ya kwamba pengine unahitaji Mungu akuponye, au unahitaji nguvu ya Mungu ndani yako, au unamhitaji Roho Mtakatifu. Unapokutana na mahala pameandikwa kwamba siku ya Pentekoste kwamba moto uliwashukia wanafunzi wakampokea Yesu, wakapata kujazwa na Roho Mtakatifu. Sasa nao unaanza kumwambia Mungu, nataka nguvu iliyoko ndani ya hili neno ulihuishe liwe ndani yangu na mimi nijawe hiyo nguvu sasa hivi. Utajikuta kuna nguvu ambayo inakushukia ambayo ni kubwa sana. Kwa hata unaposoma neno usilisome tu kawaida, kwa sababu hii ndio siri ya maisha yetu. Hili ndio neno, ndio neno la Mungu lenyewe ambalo linaendelea kutupa uzima na afya, linaendelea kutupa maarifa mbalimbali kupitia neno la Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe. Kuna sheria ambazo zimewekwa ziko hapa, tukizifuata kila kitu kinakaa sawa kwenye maisha yetu. Una uwezo wa kuumba chochote ukijua tu kwamba neno la Mungu lina nguvu kiasi gani, kwamba unaweza ukatamka kitu chochote kikakaa sawa ambacho kilikuwa kimekufa. Na ndio maana pengine mtu anapofufua maiti anatamka nini? Anatamka neno, kwa sababu anamwamini Yesu Kristo ambaye ni neno lenyewe. Anaamini kwamba Mungu alisema tutafufua wafu, kwamba Ninatamka ule uzima ambao umeondoka kwako urudi tena kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Unashangaa yule mtu amepata nini? Amepata uzima. Kwa sababu gani? Kuna neno ambalo limesindikizwa na nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya lile neno, na yule mtu amepokea uzima tena.
Only
Ni kwa sababu gani tunaombea watu na watu wanaponya? Ni kwa sababu gani? Yeye ni neno. Tunapolituma lile neno, hulituma neno nalo huachilia uzima. Tunapolituma lile neno ambaye ndiye Yesu Kristo, anaachilia uzima kwa wale watu, wanapata kuimarika tena.
you.
Haleluya, haleluya.
If I ever wanted you,
Kumbuka somo langu linasema upo uzima ndani ya neno la Mungu.
if I ever needed you,
Upo uzima ndani ya neno la Mungu. Inategemea na wewe kwamba unaamini vipi huo uzima, unamwamini vipi huyo Yesu Kristo, unaliamini vipi lile neno.
if I ever I need you.
Biblia inatuambia kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno,
If I ever wanted
na ndiye Mungu Kristo aliyeumba ulimwengu. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anatamka, kwa sababu iko mamlaka ndani ya kutamka. Iko mamlaka ndani ya kutamka. Maanake unapotamka lile neno linakamilishwa na ile nguvu iliyoko ndani ya lile neno ambalo unalitamka. Maanake linaimarishwa, kwamba akaumba iwepo nuru na ikawa nuru kwa kupitia nini? Neno lenye lililobeba mamlaka ya uumbaji. Akamuumba mtu kwa sura yake, akampulizia pumzi ya uzima. Na Mungu akatupa neema kwamba chochote tutakachokiumba kitafanya nini? Kitafanyika kupitia nini? Neno. Kwa unapoliamini neno ambaye ni Yesu Kristo, anaachilia uzima ndani yako, anaachilia maisha mapya ndani yako, anaachilia. Pengine huduma yako inaweza kuwa ni huduma ambayo pengine inayumba, au utumishi wako unaweza kuwa umeyumba mahala fulani. Unapotamka neno kwenye ule utumishi wako, unapotamka neno kwenye ile huduma yako, inaimarika. Kwa sababu gani? Ipo nguvu ndani ya lile neno, ipo nguvu ndani ya lile neno ambalo umetamka, ambalo linaenda kukamilisha uumbaji, kwamba kinafanyika kitu ambacho kilikuwa kimeharibika, kinaimarika tena, kinarudi kwenye hali yake. Haleluya, haleluya, haleluya.
if I ever needed you,
Nakumbuka siku ya kwanza ya kufanya muujiza wa uumbaji nilikuwa niko Mwanza. Ndio siku ya kwanza ambayo niliweza kurefusha mikono ya watu. Yaani mkono ukarefuka kabisa, ukazidi ule mkono mwenzake. Ndipo hapo nilipoanza kumshangaa Mungu. Kwa huwezi kumkariri Mungu kwa siku moja, huwezi kumuelewa Mungu kwa siku moja, ila kadri unavyoendelea kupata maarifa ya kimungu, ndio kadri unavyoendelea kuzidisha kiu ya kumtafuta huyo Mungu, ndipo utakapopata vitu vingi, utakapopata maarifa mengi, utakapozidi kumuelewa Mungu zaidi ya vile ulivyokuwa unamjua jana. Haleluya. Na kipindi hicho niliomba tu kawaida kwamba kwa mamlaka Mungu ambaye amenipa, kama yeye alitamka iweko nuru, uweko ulimwengu ukawa, na mimi natumia nguvu ile ile ya uumbaji, kwamba kuanzia leo ninatamka. Tena kipindi hicho nilimwambia tu unamwamini Mungu kama Mungu anaweza kafanya 1 2 3, unataka uthibitishe. Sasa nikamwambia ili uthibitishe kwamba Mungu anakupenda na yuko na wewe, anaweza kufanya chochote kwenye maisha yako, nitaomba juu ya mikono yako siko salama, yeye yote imeimarika yeye. Sasa nitaomba mmoja utarefuka ili ujue kwamba Mungu yupo, anakupenda na anatenda kazi kwenye maisha yako. Nilipoomba kweli ule mkono ukaanza kurefuka, ukaanza kurefuka, ukaanza kurefuka, ukamzidi yule mwingine. Baadaye tena nikauombea ule mkono, nikaukomandi urudi jinsi ulivyokuwa mwanzo. Pengine mtu anaweza asinielewe nazungumza nini. Nikaukomandi kwamba urudi kama ulivyokuwa mwanzo, ulingane na mwenzake. Ukarudi na ukaulingana na mwenzake. Hapo ndipo miujiza mingi ikaanza kufanyika ya tofauti tofauti. Wengine wanarefusha miguu, wengine wanafanya moja mbili tatu. Nakumbuka kipindi kile mpaka kuna watu wengine waliondoka kanisani, wakahama kanisani, wakasema hawa sio watu wa kawaida, watakuwa ni wachawi kabisa, watakuwa ni Freemason, sio watu wa kawaida. Waliondoka watu kanisani baada ya miujiza kadhaa kufanyika ndani ya kanisa. Lakini pengine wao walimjua tu kwamba ni yule Mungu wa kawaida ambaye anaweza akafanya sawasawa na ufahamu wao jinsi ambavyo wanaamini. Mungu hakaliliwi hata siku moja. Huwezi kukalili kwamba Mungu kwa kuwa anatokea mashariki na kesho atatokea mashariki. Biblia inasema kwamba njia zake si njia zetu na mawazo yake si mawazo yetu, ya kwake yako juu zaidi. Kwa huwezi ukamkalili Mungu. Mungu anaweza kufanya mambo mpaka ukabaki umeshangaa kwamba hivi ili imekuwa kuwaje likawa hivi, kwa sababu yeye ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Na ndio maana akasema kwamba kwa mtu yeyote ambaye atamwamini yeye ana uwezo wa kufanya kitu chochote ambacho katika hivyo vitu yeye amevifanya. Amefufua wafu na yeye atafufua, ameponya watu na yeye ataponya, ametenda miujiza mbalimbali na yeye atatenda. Akiendelea kumwamini zaidi atafanya zaidi na yale ambayo yamefanyika, atafanya na zaidi ambapo Mungu yale ambayo Yesu Kristo ameyatenda atafanya na zaidi ya hapo. Inategemea ndio kwamba wewe unamwamini kwa viwango gani. Unamwaminije Mungu? Unamwamini kwa viwango vikubwa vya namna ipi? Mungu huwa haji tofauti na mwanadamu anavyomwamini. Mungu huwa hajifunui zaidi ya vile ambavyo unamwamini. Atajifunua kwa vile ambavyo unamjua wewe. Kwa viwango vile vile ambavyo unamjua ndivyo viwango hivyo hivyo atatumia kujifunua kwako. Maana anajua akijifunua zaidi ya hapo unaweza usimwamini ukajua kwamba si yeye aliyefanya. Si yeye aliyefanya. Kwa hiyo anakuja kama jinsi wewe ambavyo unajua kwamba mimi namwamini Mungu huwa anatenda hivi na hivi, ndivyo atakavyokuja sawa na jinsi wewe unavyomwamini. Lakini unapoendelea kupandisha imani na kuongeza imani nyingine, ndivyo na yeye atakavyoendelea kujifunua zaidi. Haleluya, haleluya.
If I ever needed you, I need.
Kwa hiyo tuwe na tahadhari ya maneno ambayo tunajitamkia. Chochote unachokiumba kwenye, kwa sababu kinywa huumba, chochote ambacho unakiumba ndicho kitakavyokuwa. Angalia kwamba umetamka nini kwenye maisha yako, alafu nini sasa hivi kinaendelea. Uone nini sasa hivi kinaendelea. Nakumbuka kuna siku nilikuwa bado sana, hata Mungu sijamjua vizuri, sijamuelewa vizuri. Nilikuwa namuelewa kwa kiasi. Kipindi hicho nakumbuka nilikuwa bado nipo sekondari. Nilikuwa kama sio form 2, form 3, nilikuwa form 3. Sasa kipindi hicho pale nyumbani nilipokuwa nakaa, kulikuwa kuna dada yetu mmoja alikuwa anafanya kazi, ila alikuwa ni ndugu yetu. Alikuja kufanya kazi mahala pale nilipokuwa nakaa kwenye hiyo familia. Sasa kuna siku moja Mungu alikuwa anazungumza na mimi sana. Alikuwa ananipa ratiba ya kesho inayoendelea. Mimi nakuwa nayo kabisa, nakuwa ninajua nini kinachoendelea. Kwa sababu kipindi hicho nakumbuka nilimuomba Mungu kwamba anipe ishara tatu, kwamba nikiona hiki ujue kuna kitu kinachoendelea, na nikiona na hiki kuna kitu kinacho, nikapewa nyota tatu za rangi tofauti tofauti. Kwa nikiona ile nyota imekuja kwa namna hii, najua kuna jambo fulani litatokea leo. Na nikiona nyota nyingine imejitokeza, najua kabisa kuna kitu kingine leo kitafanyika. Kwa ninakuwa na zile taarifa kamili kabisa nakuwa nazo. Kwa nilikuwa namuona Mungu kwa namna ya tofauti sana mpaka nilikuwa nashangaa. Sasa kipindi hicho ndio nilikuwa nimeshaokoka kipindi hicho. Kuna siku alikuja mgeni, alikuwa ni shangazi yetu. Alikuja, alikuwa ni mjamzito.
Oh my,
Nikamuuliza neno moja tu kwamba shangazi, hivi una watoto wangapi? Akanambia mimi nina mtoto mmoja. Mmoja tu na ujauzito alionao sasa ni mtoto wa pili. Nikamwambia ni wa kiume au ni wa kike? Akanambia ni wa kike. Akanambia kwamba mimi huwa sizai wa kiume, nazaaga wa kike. Akasema umejuaje kama uzai wa kiume unazaa wa kike?
Nikajikuta tu namuombea tu, nikamwekea tu mkono, nikamtamkia kwamba huyo utakayemzaa sasa hivi
If I ever needed you, I need you.
atakuja mtoto wa namna fulani. Basi tukaomba tu kama masiala, sikufuatilia.
If I ever wanted you,
Lakini kumbe kile kitu nilichokitamka ndicho kilichofanyika, ndicho Mungu alichokiumba. Maanake akabadilishwa yule mtoto akaja na jinsia ile ambayo mimi nilitamka. Kwa siku alipojifungua akanipigia simu, akaniambia nimejifungua mtoto fulani. Sasa akaanza kuniambia, mbona sikuelewi elewi, wewe utakuwa ni mtu wa kawaida kweli au utakuwa ni mchawi? Nikasema yamekuwa hayo tena. Nikamwambia mimi ninachojua nimeomba tu, hayo mengine ni wewe mwenyewe utajua mwenyewe. Sasa pale wakawa hawanielewi elewi, hawanielewi kwenye hiyo familia nilikuwa nakaa. Sasa siku moja huyo dada yetu alikuwa hamwamini Mungu kivile, akawa anapika jikoni mida ya saa 1:30 kwenda saa 2 alikuwa anapika jikoni. Mimi nikaletewa, nikasikia tu sauti naambiwa kwamba dada yako hiyo mboga nayo anayopika itamwagika. Nakumbuka ilikuwa ni majani ya maboga, alikuwa anapika mlenda. Nikamwambia tu kwamba hiyo mboga itamwagika. Tena nilikuwa nimekaa naye jikoni. Nikamwambia dada, hiyo mboga itamwagika, ishike vizuri. Akasema nawe nipisha hapa, tushakuzoea na maneno yako. Natamka tamka tu maneno ya ajabu ajabu. Nikamwambia mimi sitamki maneno ya ajabu. Ninachokuambia nakielewa, hiyo mboga shika vizuri itamwagika. Nikarudia mpaka mara tatu. Ile naenda kumaliza akanipuuzia. Ila naenda kutoa ile mboga jikoni. Alivyoibeba tu, sikujua ameibeba kwa namna gani, ikamwagika chini pwa, ikajifunika. Na hakuna mboga nyingine tena, na masoko yameshafungwa na hapo ni saa 2. Hapo tunafanyaje? Nikamwambia ichote hiyo ya juu uweke. Na huku ndani wanauliza chakula bado tu. Wazazi wanauliza chakula na hamna hela nyingine na hakuna mboga nyingine. Nikamwambia sasa leo utamuona Mungu wangu. Nikamwambia ichote hiyo mboga iweke kwenye sufuria. Alafu nitatamka neno kwamba hiyo mboga itakuwa ni nzuri kuliko mboga za siku zote. Nitaitamkia tu, nitamimina tu damu ya Yesu kwenye ile mboga. Alafu huo mchango nao usikia ambao umeichota, kuna mchango na ukikoroga na usikia, hautausikia kabisa. Kimasiala tu akawa ananiambia wewe mnaacha kunitania mimi hapa nimeshachanganyikiwa sijui nafanyaje. Nikamwambia wewe amini, muamini Mungu tu niliye naye atafanya. Nataka leo sasa Mungu akushangaze. Kwa hiyo ile mboga akaichota akaweka. Baadaye amemaliza kupika chakula anawaza kwamba leo itakuwaje? Wazazi watanielewa nini? Kwa amepeleka, nikamwambia wewe peleka chakula, akapeleka kwa wazazi wetu. Sisi vijana tulikuwa tunakula sehemu nyingine. Alivyopeleka anatetemeka, yani hana ile amani. Nikamwambia wewe muamini Mungu tu. Mimi namwangalia tu nacheka kwa sababu najua ninachokifanya nini, namwamini Mungu niliye naye. Sasa ile sisi kabla tujaanza kula, meza kuu ameshaanza kula. Tukasikia tu anasema aliyepika leo ni nani? Akasema Mungu wangu. Akarudia tena aliyepika leo ni nani? Ni fulani. Akasema yaani mboga ya leo mngekuwaga mnapika hivi hivi mboga siku zote, hakuna mtu ambaye angekuwa anagomba humu ndani. Nikamwambia umeona? Nikacheka tu nikamwambia umeona? Akasema pale pale akaniita fulani, aisee wewe ni mchawi. Nikasema nimekuwa mchawi tena? Huo uchawi tulikuwa wote wawili. Sasa nimeufanya fanyaje ule uchawi mimi? Na tulikuwa wote wawili na nimeomba na wewe unasikia kabisa kwamba nimeomba nikatamka na mimina damu ya Yesu kwenye hii mboga ikawe nzuri kuliko mboga ambazo zimeshapikwa siku zote, na huo mchanga usiwemo kwa damu ya Yesu. Sasa huo uchawi tena umekuja kujaje?
If I ever wanted
Basi Mungu akawa ametenda. Kuna miujiza ambayo ilikuwa inafanyika ya ajabu ajabu tu. Muda mwingine mpaka napewa maelekezo kwamba utakapoenda kanisani utakuta neno la leo ni hili na hili, itakuwa moja na ukienda kweli ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo inategemea na kwamba na mtu kwamba wewe unamwamini Mungu kwa viwango vipi?
I need.
Unamwaminije Mungu? Unamwamini Mungu kwa viwango? Je, unamwamini Mungu kwa wasiwasi?
If I ever wanted you,
Unamwamini Mungu kwa wasiwasi? Ukimwamini Mungu kwa wasiwasi hawezi kufanya.
Kwa sababu amesema hawezi kufanya. Na wala mtu anapomwamini Mungu kwa kusitasita, roho ya Mungu haina furaha na yule mtu. Kwa Mungu anahitaji mtu anayemwamini kikamilifu.
I need you now.
Anamwamini kikamilifu kwamba mimi najua atafanya, afanye fanya, lakini mimi najua Mungu nikiomba kitu atafanya. Kwa Mungu anahitaji watu wenye imani zaidi ambao hawamtilii mashaka kwamba je, anaweza kafanya au asifanye. Kazi ya kufanya sio ya kwako, kazi ya kufanya sio ya kwangu, kazi ya kufanya ni ya kwake. Afanye asifanye, lakini mimi naamini kwamba atafanya kwa sababu amesema ombeni nanyi mtapewa. Ndicho ninachokiamini, siamini tofauti na hapo. Kwa najua chochote nitakachokitamka kupitia neno lile lile, Mungu atafanya nini? Mungu atafanya. Kwa hiyo neno la Mungu lina uwezo wa kubadilisha chochote kile ambacho kimeshindikana kabisa kihali ya kibinadamu. Anaweza akabadilisha chochote kabisa. Kuna ushuhuda ambao nimepokea siku ya leo. Kuna mwanangu mmoja ambaye nilikuwa naomba naye kwa habari ya kazi. Kuna changamoto ambazo alikuwa anakutana nazo, akawa amenitumia message jana, sikumtafuta kwa sababu nilikuwa nimechoka sana. Nimemaliza huduma nimechoka sana, nikamwambia nitakutafuta kesho. Sasa akawa amenitumia message kwamba jana hakuuza chochote kwenye ile mauzo ambayo anafanya. Yeye anafanya kazi ya sheli, anauza mafuta. Sasa asubuhi nikawa nimemtafuta, akaniambia mama, jana sijauza chochote na nilipata hasara. Ikabidi mpaka ile hela aliyokuwa nayo ya chakula afidishie kwenye ile hasara ambayo imetokea. Akamwambia kwenye mashine ambayo nimepewa kuna wafanyakazi wenzangu jana ambao walikuja wakaninyang'anya ile mashine ambayo nilikuwa natumia, nilikuwa nauza vizuri tu. Walikuja wakaninyang'anya wakachukua kwa sababu ya zile mashine zingine zilikuwa hazina mafuta. Nikamwambia je, hiyo isikusumbue. Tunamwamini Mungu ambaye hajawahi kushindwa. Na yeye yuko mbali, yupo Mwanza, mimi nipo Dar. Kwa haijalishi umbali upo kiasi gani, Mungu anafanya tu. Maana yeye hulituma neno nalo neno linaachilia uzima. Inategemea na sasa na imani yako ikoje. Kwa nikamwambia wewe muamini Mungu tu. Hata kumpigia sikumpigia, nikamtumia message tu nikamjibu kwamba utapata wateja kwa sababu jana haukuuza na kitengo ulichowekwa wateja ni wachache wa hayo mafuta wanaokuja kuchukua. Mungu atawaleta leo. Atawaleta muda sio mrefu na utauza. Na utauza. Nikamtumia message nikamwambia utauza leo. Muamini Mungu tu. Ile nimemaliza kuandika message nikaisendi. Hata kuomba sikuomba, ila nilitamka kwa imani kwa sababu ninamwamini Mungu niliye naye kwamba ana uwezo wa kufanya chochote. Na siku zote nimemuona kwenye maisha yangu anafanya mambo ya ajabu, mpaka saa nyingine mimi mwenyewe nashindwa kuelewa na nyamaza tu, kwa sababu kuna vitu vingine anafanya vinazidi ufahamu wa kibinadamu. Saa nyingine akitendo unasema akitendo na unabaki unajiuliza, hivi kwanza mimi ni nani Mungu mpaka anafanya vitu vya namna hii? Unarudi tena unaishuka, unanyenyekea, unamwambia Mungu asante kwa sababu ni wewe unayefanya. Na mimi nakuamini na utaendelea kufanya na zaidi. Kwa nimekaa baadaye nimeendelea kuomba, nilikuwa naombea tu mambo mengine. Nikatumia message hata lisaa halikupita, hata nusu saa haikupita. Nikatumia message ananiambia mama, amekuja mteja, nimeuza sasa hivi, nimeuza 200,000, ambapo toka jana hajauza na toka asubuhi hajauza. Kwa muda ule tu nilivyomtumia ile message nikamwambia muamini Mungu utauza leo na wateja watakuja. Ile tu namaliza kuisendi na kaa hata dakika 5 si nyingi, natumia message ananiambia mama, namtukuza Mungu amefanya, nimeuza sasa hivi 200,000. Kwa nimemwambia kwamba endelea kumwamini, ataendelea kutenda mambo makuu zaidi. Kwa hiyo neno, ukitamka neno lolote ukiwa kabisa unajiamini kwamba hiki ninachokitamka ndivyo kitakavyokuwa, kwa sababu Biblia imesema kwamba tumbo la mtu litajazwa maneno ya kinywa chake, tumbo la mtu litashiba maneno ya midomo yake yeye mwenyewe, kwamba uwezo wa uzima au uwezo wa mauti uko ndani ya ulimi, uko ndani ya kinywa cha mtu, uko ndani ya ulimi wa mtu, kwamba Atakachotamka ndicho kitakachokuwa. Na najua neno ni uzima, na najua neno ndiye Yesu Kristo. Kwa hiyo ninavyotamka najua atafanya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anaweza akarekebisha chochote ambacho kimeharibika kwenye maisha yako, kwa sababu yeye ndiye kila kitu. Yeye ndiye kila kitu kwenye maisha yetu. Chochote ambacho kilikuwa kimekufa, ukitamka neno lolote kinahuishwa, kinakuwa kipya tena. Ukisoma katika Mathayo 4:4, ja tusome hapo. Kwa ndani ya neno la Mungu kuna uzima.
Need you now.
Amini tu,
If I ever needed you, I need.
na neno ndiye Mungu mwenyewe.
If I ever
Namwamini Mungu sana kuliko kitu chochote hapa duniani,
need you more than ever,
kwa sababu anayoyatenda mimi mwenyewe saa nyingine nabaki nimeshangaa tu. Mathayo 4:4 inasema ya kwamba naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Yesu akamjibu Shetani wakati ule anamjaribu kwa habari ya pale alipokuwa amefunga maombi ya siku 40. Shetani akamwendea akamwambia ile siku ya mwisho, anamwambia kwamba ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe mkate ule, kwa sababu alijua ndio mwisho wa maombi yake, alafu atakuwa na njaa. Anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, na anajua kabisa kwamba yeye anayesema naye ndiye mwana wa Mungu, kwamba geuza jiwe hili liwe mkate ule. Anajua kabisa kwamba Yesu ana uwezo wa kulibadilisha lile jiwe likawa mkate. Huo uwezo anao. Ila nani aliyesema kwa wakati ule kwamba badilisha lile jiwe liwe mkate ule? Je, ni malaika walimwambia? Ni Mungu alimwambia? Ni nani alimwambia? Ni mpinzani wake ambaye ni Shetani. Kwamba inategemeana kwamba nani anakwambia nini kwa habari ulionayo. Nani anakwambia nini kwa habari ya huduma ulionayo? Nani anakwambia nini kwa habari ya hiyo changamoto ulionayo? Je, ni Mungu ndiye anayesema au ni Shetani ndiye anayesema? Haleluya. Akamwambia kwamba naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
if I ever
Kwamba mtu hawezi kuishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka kwenye kinywa cha nani? Cha Mungu. Kwamba isingekuwa pengine Mungu asingeweza kufikisha yale maombi alionayo, kwa sababu neno ni uzima, neno ndiyo chakula chetu, na neno ndio chakula cha roho zetu.
If I ever needed you, I need you.
Haleluya.
Hey,
Kumbe mtu hawezi kuishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka kwenye kinywa cha nani?
wanted you.
Cha Mungu, kwa sababu lile neno linakuja likiwa na nguvu. Inategemea ni wakati gani, ni neno gani ambalo limetamkwa. Mungu ana uwezo wa kumshibisha mtu pasipo kula,
I need.
akashiba tu bila hata kula.
If I ever
Kwa tunaishi si kwa kutegemea vitu tu, bali kwa kumtegemea Mungu zaidi kwa kile anachokisema juu ya maisha yetu. Kwa inategemea sasa kwamba mwanadamu au mtu amempa nafasi gani Mungu kwake, amempa viwango gani vya kusema naye. Mtu mwingine anaweza akampokea Yesu Kristo, lakini Asimfanye kuwa mtawala wa kila kitu alichonacho juu ya maisha yake. Pengine akamwambia mimi nakuamini, lakini kwenye biashara zangu usinifuatilie, nitafanya mwenyewe. Na Mungu hawezi kufuatilia biashara zako mpaka utakapoamua kumkabidhi kwamba Mungu, mimi nimekuamini juu ya maisha yangu, uniongoze mimi na chochote nilichonacho nimekupa wewe, biashara zangu nimekupa wewe, imani nilionayo nimekupa wewe, changamoto nilizonazo nimekupa wewe, maisha nilionayo nimekupa wewe, yani uyaongoze wewe. Wewe ndio dereva wa maisha yangu, kwamba ninakuamini chochote utakachotamka kwenye eneo lolote lile linalonihusu mimi au linalohusu ndugu zangu, najua utafanya. Maana yake mtu huyu hajaweka mpaka. Wewe umeweka mipaka gani juu ya Mungu wako? Ya Mungu wako umemwekea mipaka gani? Kwamba ana uwezo wa kufika hapa tu, lakini hapa haruhusiwi kufika. Kwa tunatakiwa kumkabidhi Mungu vitu vyote tulivyo navyo, kuanzia maisha yetu, kuanzia watoto wetu, mali tulizo nazo. Tukimkabidhi Mungu, maana yeye ndiye uzima, ataendelea kuachilia uzima ndani ya vile vitu tulivyo navyo, ataendelea kuachilia uzima kwa watoto wetu, ataendelea kuachilia uzima kwenye biashara zetu zisiharibike, ataendelea kuachilia uzima kwenye makampuni yetu yasiharibike, yasifilisike. Anaachilia uzima. Haleluya, haleluya. Kwa mwanadamu hawezi kuishi kwa kutegemea kitu, kwa kutegemea kitu. Unaweza kutegemea waganga, lakini wasifanye sawa sawa na Mungu ambavyo angeweza kufanya kwenye maisha yako na wasikufikishe popote. Ila ukimtegemea Mungu, kila kitu kinabadilika kwenye maisha yako. Kwa neno linaweza kuumba, neno linaweza kuhuisha, neno linaweza kufanya chochote katika maisha yetu na kikafanyika vizuri tu. Nakumbuka wakati ule ndo nimeolewa, tulikuwa tunamtegemea Mungu kwa kila kitu. Huduma yetu ilikuwa bado ni changa. Hatukutegemea watu, tulimtegemea Mungu. Maanake tungetegemea watu sijajua ingekuwaje. Tulimtegemea Mungu na ndio maana alifanya.
Living one,
Kwa kuna wakati mwingine unatakiwa umtegemee Mungu.
oh my
Maana ukitegemea watu utaanza kuleta lawama kwamba fulani nilijua atanisaidia au mtu fulani nilijua atanisaidia lakini hajanisaidia. Lakini ukimtegemea Mungu kila kitu kitafunguka, milango itafunguka, Mungu ataleta watu. Maadamu mmemtegemea yeye tu, Mungu atainua chochote. Eliya alilishwa na kunguru. Akaambiwa inuka ule, safari hii inakuhusu.
needed you.
Bado safari hii ni ndefu, inuka ule. Nani aliyemletea chakula? Ni kunguru, ambaye pengine hakutegemea kama kunguru angeweza kumpelekea chakula, tegemea mwanadamu angeweza kumpelekea chakula. Kwa Mungu anaweza kufanya chochote kwenye maisha yetu, mradi tu unamwamini na umemtanguliza yeye katika kila jambo ulilonalo, katika kila hatua ulionayo, ana uwezo wa kukushangaza sana. Sasa wakati ule huduma ilikuwa bado sana, hata kama pengine labda sadaka ikitolewa inaweza katoka 50, inaweza katoka 500, inaweza katoka shilingi, kutokana na watu waliokuwa, ilikuwa bado sana. Na ndio maana kama ni mtumishi katika maisha yako usije ukaishige kutegemea labda. Sawa, Mungu amesema kwamba anayefanya kazi madhabahuni anakula madhabahuni, lakini Mungu huwa anamlisha yeye mwenyewe, pengine kupitia hao watu kama yeye anavyotaka. Au anaweza akakufundisha kwamba usitegemee watu, nitegemee mimi, kwamba hao wanaweza kuwepo na wasifanye, lakini mimi naweza nikafanya, kwa sababu unafanya kazi iliyo ya kwangu, na anayetumika madhabahuni atakula madhabahuni. Kwa hiyo najua mimi mwenyewe jinsi nitakavyokulisha, na Mungu akakulisha vizuri tu na maisha yakaendelea. Kwa sababu hauwezi kusema kwamba nitategemea sadaka. Ukisema utegemee sadaka, utakuja ujitamkie maneno ambayo pengine utakuwa unasema pengine Mungu labda mimi ameniacha, labda Mungu kwa nini maisha yanakuwa hivi? Lakini ukimtegemea Mungu anafungua milango zaidi ya ufahamu wako.
Utashangaa wanakuja watu kutoka ambako hata hujui wanatokea wapi, wanafanya. Kwa unapofanya kazi ya Mungu, fanya kwa kumtegemea Mungu, pasipo kuangalia watu. Fanya kwa kumtegemea Mungu, na Mungu atakushangaza kupitia hao hao, madamu tu unamwamini yeye, kila kitu kitakaa sawa kwenye maisha yako. Kwa wakati ule tulikuwa tunapokea mpaka na wageni, ndani hamna chochote. Na uzuri tulikuwa kulikuwa hakuna mtu anayemlaumu mwenzie, kwa sababu najua kabisa kwamba mimi nimeolewa na mtumishi wa Mungu, hana kazi nyingine tofauti na hii aliyo nayo, hana kipato kingine chochote, haruhusiwi kufanya kazi nyingine yoyote. Unajua kwenye utumishi kila mtu huwa anaitwa sawasawa na jinsi Mungu alivyomuita. Huwezi kumlazimisha mtu afanye biashara ambaye hajaruhusiwa kufanya biashara. Labda kama Mungu amemwambia afanye biashara, lakini ataambiwa nitakuruhusu kufanya biashara, lakini wewe hautakaa kwenye hiyo biashara, utaweka watu watakufanyia hiyo biashara, ila wewe usikae. Ukikaa kwenye hiyo biashara kila kitu kinaharibika. Kwa tunapishana, watu wanapishana, kila mtu ameitwa jinsi Mungu anavyotaka. Mwingine anaweza akaitwa akaruhusiwa kufanya biashara za aina yoyote na huduma ikaenda vizuri tu, lakini mwingine akaitwa akaambiwa, wewe nimekuita unitegemee mimi, hautafanya biashara yoyote, mimi ndo nitajua kwamba niliyekuita nitajua utakulaje. Kwa kuna watu wengine, kuna watumishi wengine unaweza kukuta na walaumu nafanyaje, lakini ndivyo na wao jinsi walivyoitwa. Kwa tuliambiwa kwamba tutafanya kazi ya Mungu, hatutafanya kazi nyingine tofauti na hiyo. Na ndio maana tulipokuwa kila tukitaka kufanya kazi nyingine, nakumbuka mpaka tulikuwa nilikuwa najaribu kukaanga karanga, napata hela na kaanga karanga. Ukianza kuuza unauza siku hii, siku inayofuata hauuzi kabisa. Zile karanga mnazila zinaisha. Saa nyingine pako unawapa na wanafunzi wanaenda nazo shuleni, unauza siku hii, siku inayofuata haziuziki kabisa. Mnakula zinaisha. Kwa sababu gani? Hamjaruhusiwa. Kwa sababu Mungu anajua kwamba nyinyi mkianza hii mtahamia hapa, akili zenu zitahamia hapa, mtashindwa kunitegemea mimi, mtashindwa kufanya kama ninavyotaka kwenye huduma yangu. Kwa wakati huo nakumbuka nilikuwa nikishindwa hii nafanya biashara hii, mambo yanagoma. Tunarudi kule tunaongea, lakini Mungu alitukataza, tunatubu, tunaendelea. Wakati mwingine tena hali ya kibinadamu inakuja, unaweka kamradi kingine, ukiweka tu unauza siku moja, siku inayofuata hauuzi kabisa, mpaka vinaharibika, inabidi mvitumie. Kwa tukajua hapa Mungu hataki, na tukilazimisha tutakachokipata hapa ni kipigo sasa. Nakumbuka mpaka kuna wakati tulikuwa tuna nyanya zikiisha ndani, tunamwambia Mungu nyanya zimeisha. Tunashikana mikono na mume wangu tunaomba, Baba tunaomba utupe nyanya zimeisha. Yaani ni kama vile kaigizo fulani, ni kama vile mtu akiwasikia anaweza kasema hawa watu wamechanganyikiwa, anaweza kawa anasema hawa watu pengine ni vichaa, hatuwaelewi, kwamba nyanya zikiisha wanapiga magoti wanamwambia Mungu nyanya zimeisha, tupe nyanya. Mafuta yameisha, Mungu mafuta yameisha, tupe mafuta. Mungu unga umeisha, tunaomba utupe unga. Ndivyo maisha yetu yalivyokuwa yanaenda. Hatukuwahi kulala njaa na wala hatukuwahi
If I ever
mpaka leo hatujawahi kulala njaa.
I need you now.
Kwa sababu gani? Tulimtegemea Mungu mwenyewe. Ingawa ilikuwa si rahisi kama unavyofikiria. Haikuwa rahisi kama unavyofikiria. Lakini Mungu alitutetea. Hakuna mtu aliyekuwa anamsumbua mwingine. Nakumbuka kuna baba yetu mmoja, yeye nakumbuka alinipa ushauri huu kipindi ndo tunaenda kufunga ndoa kwamba unaolewa na mtumishi wa Mungu. Najua watumishi wa Mungu wana mambo mengi. Anaweza kajisahau akafanya huduma akasahau kuhudumia familia yake, vyakula ndani visiwemo, akashindwa kutafuta. Nikaambiwa kwamba ukimkuta anaomba alafu chakula hakimo ndani, fika anza kumpiga piga mgongoni na umtukane, umwambie Mungu wako hafai. Nikasema sasa mbona hiki kinakuja kama kwa Ayubu? Nikasema hapana, Mungu nisaidie. Nikasema neno hili nimeambiwa, lakini naliachia hapa hapa, siendi nalo popote.
Kuna vitu vingine unaweza kushauriwa, si lazima uvichukue. Kuna vitu vya kuchukua na vitu ambavyo si vya kuchukua. Lakini tu yule mtu kamwambia ukanyamaza tu akajua kwamba umekubali, lakini kumbe kuna vitu ambavyo si kila kitu unachoshauriwa lazima ukifanye. Je, kinaleta faida gani kwenye maisha yako? Kinaleta hasara gani kwenye maisha yako? Haleluya. Nikasema nifike nianze kumpiga mtumishi wa Mungu, nianze kumpiga mgongoni, nimtukane Mungu wake kwa sababu chakula ndani hakimo. Nikamwambia Mungu hapana, sintoweza. Najua nimeolewa na mtumishi wa Mungu, ni mume wangu, lakini namheshimu kama mtumishi. Simuoni kama mume wangu tu, namheshimu kama mtumishi wa Mungu. Kwa nitakapofanya hivi maana yake nimemkosea Mungu asilimia zote. Nikasema Mungu hapana, siwezi kufanya jambo la namna hii. Kwa tuliishi nikiwa najua kabisa mume wangu hana kipato chochote kingine tofauti na kazi hii tulionayo. Maana maadamu tumekubaliana tukalianzisha kupitia hii kazi tulionayo, na mimi nimeikubali, tutaenda hivyo hivyo kwa kumtegemea nini? Kwa kumtegemea Mungu. Sasa wakati huo najua ushuhuda huu kuna mtu atasikia na utamvusha mahala pengine. Sijajua kwa nini leo natoa shuhuda nyingi. Unaona? Sasa tukiomba chochote Mungu anafanya. Tukiomba nyanya, Mungu analeta kweli zile nyanya. Nashangaa tu hodi, mama kuna mzigo hapa, sukari imeisha, hodi mama kuna, yani wanakuja watu wengine tofauti kabisa. Mungu anafanya. Unaweza ukashinda njaa mchana, lakini usiku hakuna kulala njaa. Nakumbuka mpaka tulikuwa tunaenda sehemu tunachuma matunda pori haya, kuna matunda yanaitwa sungwi. Tunabeba sado yetu tunaenda mapolini polini huko tunaenda, tunakuta watu wamejisaidia. Sisi hata yale mavi hatuyaoni, tunaona tu yani yale matunda. Tunachokifanya ni kusogeza yale mavi pembeni na kuanza kuokota matunda. Sio rahisi kama unavyofikiria. Alafu kumbuka nyumbani umeacha kila kitu, chakula kipo, umeacha kila kitu kipo. Nikamwambia Mungu, kwa kuwa nimekubali mimi mwenyewe kuanzisha maisha ya kwangu, sitomtegemea mzazi, sitomtegemea mtu, na yani nafanya kama vile wazazi pengine wako mbali au hawapo, alafu nione kama hautafanya kwenye maisha yangu.
I need you.
Kwa tunachukua yale matunda tunarudi tunayachambua yaliyoiva, ambayo hayajaiva tunayavundika, tunayatunza ili yaive, yaliyoiva tunayaosha, tunaweka kwenye sahani, tunamshukuru Mungu, Mungu asante kwa kutupa chakula. Tunda na yalivyo saa nyingine yanakuwa ni machungu machungu. Tunakula tu, tunamaliza tunalala. Lakini usiku Mungu anatenda muujiza. Kwa sababu gani? Tuko kitu kimoja. Hakuna anayemlaumu mwenzake. Ndicho kilichotusaidia. Hakuna mtu anayesema kwa nini mafuta hayamo, kwa nini sabuni haimo, kwa nini mume wangu unga haumo, tunafanyaje? Hakuna anayemlaumu mwenzie, bali tunafanya kitu kwa kushirikiana. Kweli haifiki jioni Mungu anatenda, anafanya. Nakumbuka kuna mboga fulani zilikuwa zinaota kondeni, tulikuwa tunachuma sana na Mungu alikuwa anaziotesha sana kwa wakati ule. Kwa tukipika tunajua tunapika kuanzia tunaipika hiyo mchana mpaka na usiku tunakula huo huo. Na maisha yanaenda vizuri tu. Sasa siku nimeenda nyumbani, nikafika maisha sasa angalau yameshaanza kubadilika. Nikamshuhudia mama. Nakumbuka mamangu alisikitika akasema, ndio maana kuna wakati nilikuwa nikikaa najisikia vibaya, moyo nauma, sijui ni nini kinachoendelea. Kumbe saa nyingine mwanangu unashinda njaa hata kuja kuniambia uniambii. Nikamwambia mama, wewe kipindi umeolewa ulinishuhudia kabisa kwamba ulivyoolewa mlitoka kanisani mkaja mkapika ugali na dagaa, tena ukapika mwenyewe baada ya kufunga ndoa. Mkarudi na baba mkapika ugali na dagaa mkala, maisha yakaendelea. Sasa kama wewe ulifanya hivyo, mimi ni nani? Na mimi nimechagua maisha ya kwangu, hata kama upo siwezi kuja kukuomba kila kitu wakati najua na mimi tayari niko kwenye familia yangu. Na wewe sasa kwa wakati huu ndio unatakiwa wewe ndio niambie mwanangu kuna hiki na hiki, sio mimi tena.
My everything to me.
Kipindi niko nyumbani kwako, nipo nyumbani, ulikuwa na uwezo kunihudumia kila kitu, lakini sasa na mimi nimejitegemea, natakiwa nikusaidie wewe, hata kama maisha yangu najua bado hayajakaa sawa. Siwezi kuja kuomba kila siku nije 1 2 3 mama, 1 2 3. Sasa napunguza heshima hata kwa mkulima wako, napunguza heshima kwa mume wangu kwamba kila kitu narudi kwenda kuomba nyumbani, nisije nikamfanya kadharaulika baba wa watu. Nikamwambia mama, nisingeweza.
Ila namshukuru Mungu, maisha yaliendelea, tuliishi vizuri na Mungu akatenda mpaka leo tunamshukuru Mungu, tunamtukuza Mungu, anaendelea kutenda mambo makuu na ya ajabu zaidi. Ukiamini tu ndani yako kila kitu kinawezekana. Mambo yote, Biblia inasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie, na yaweza mambo yote, kwa sababu yuko anayeniwezesha, yuko anayenitia nguvu. Ila mpaka mtu huyu aamue kutoka ndani ya moyo wake. Hata Biblia imesema kwamba yoyote atakayetaka kunifuata mimi aamini kwanza, ajikane yeye mwenyewe. Kujikana maana yake ni mtu anajikataa kwamba mimi si chochote. Ajikane yeye mwenyewe kwanza unapotaka kumfuata. Hata anapojikana yeye sasa, abebe msalaba wake, alafu kisha amfuate. Haleluya, haleluya. Kwa inategemeana kwamba wewe unamwaminije Mungu uliye naye. Ana uwezo wa kutenda nini kwenye maisha yako? Ana uwezo wa kuumba nini? Ana uwezo wa kubadilisha nini kwenye maisha yako kupitia changamoto ulizonazo. Bado haujachelewa. Mwingine unaweza kuwa unajiona kwamba mimi nimechelewa, pengine Mungu ameniacha. Hakuna. Nyakati na majira sio za kwetu. Nyakati na majira zina Mungu mwenyewe. Kama majira ya mtu kubarikiwa hayajafika, hawezi kubarikiwa. Kama majira ya mtu ambayo Mungu ameyapanga ya kuolewa kwake hayajafika, hawezi kuolewa. Kama hapo sasa ni tofauti. Kama kuna nguvu za giza tutajua ni nguvu za giza, lakini kama kuna majira ya kimungu, mpaka yale majira yatimie, mpaka ule wakati utimie. Baraka za Mungu zina gharama. Kwa hiyo lazima mtu uzigharamie. Wokovu una gharama, uzima una gharama, na ndio maana ilimbidi Yesu afe ili sisi tuwe nao uzima. Aligharamika, akatukana kwa ajili yetu, akatemewa mate kwa ajili yetu, akafanyiwa kila dhihaka ya kila namna, lakini alivumilia akijua kwamba mimi lengo langu ni kumwokoa mwanadamu, kumwokoa mwanangu. Upendo una gharama, na ndio maana Yesu Kristo alipoupenda ulimwengu, kitu cha kwanza alichokifanya akatoa gharama ya mwanaye kufa. Upendo una gharama. Kumpenda Yesu kuna gharama zake. Kumfuata Yesu kuna gharama zake. Mpaka ukubaliane na zile gharama, lazima ulipe gharama. Na mafanikio yana gharama yake. Gharama yake ni kuvumilia na kusubiria mpaka kwa wakati wa Bwana, pasipo kwenda kwenye njia zingine ambazo hazina faida sana kwenye maisha yetu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndani ya neno la Mungu kuna kila kitu. Ndani ya neno la Mungu kuna uzima. Ndani ya neno la Mungu kuna kuinuliwa. Ndani ya neno la Mungu kuna kuinuka tena. Ndani ya neno la Mungu kuna kutajirika. Ndani ya neno la Mungu kuna kila kitu. Inategemeana tu kwamba wewe unamwamini Mungu kwa viwango gani, unamtegemea Mungu kwa viwango gani. Neno la Mungu anasema anayemtegemea Mungu amebarikiwa, bali amtegemee mwanadamu amelaaniwa. Kwa cha kwanza unapaswa kumtegemea Mungu ili aweze kufanya kwenye maisha yako. Atafungua milango mingi zaidi kuliko unavyofikiria.
I need you now. If I ever
Neno linaleta kiasi, linaleta usafi, linaleta utu wema, utii, unyenyekevu na kadhalika.
needed you,
Ukisoma katika kile kitabu,
need you more than ever now.
imradi tu kwamba mtu huyu anaishi maisha ya matakatifu ya kumpendeza Mungu, atamuona Mungu kwa viwango vya ajabu sana. Maana yake hachanganyi, yuko huku, yuko huku. Mungu akasema mtu anapomwendea yeye kwanza asiwe ni mtu ambaye ni mwenye michanganyo, kwamba mguu mmoja uko huku, mguu mmoja uko huku. Asiwe vuguvugu, asiwe baridi wala vuguvugu. Kama anaamua kuwa moto awe moto, kama anaamua kuwa baridi na awe baridi, ili asije akawa vuguvugu alafu Mungu akamtapika. Mungu hapendi watu kama hao. Kwa kama mtu ameamua kumfuata Yesu, amfuate mazima, asichanganye na mambo mengine. Neno huleta uzima wa roho, neno huleta uzima wa mwili. Tukisoma katika ile Yohana, tusome katika ile Yohana sura ya kwanza Mstari wa 4 mpaka wa 5. Yohana 1. Ngoja tusome hapa. 1:4. 1:4 inasema ndani yake ndimo kulimokuwa uzima, na nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
I need
Kwamba ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
I want you.
Dada, karibu.
If I ever needed you,
Dada, kuna mtu hapo msikilize.
need you now.
Nenda, kuna mtu msikilize hapo. Niko kwenye kipindi unanisumbua.
If I ever needed you,
Fanya haraka.
I need you. Hey! If I ever wanted
Kwa ndani ya neno ndimo kuna uzima.
you now,
Uzima wa kimwili utaupata wapi? Ndani ya neno la Mungu. Uzima wa kiroho utaupata wapi? Ndani ya neno la Mungu.
if I ever needed, I need you.
Ukisoma ile
If I
Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kila anayemwamini Yesu Kristo anakuwa nao uzima, tena sio uzima tu, uzima wa milele. Ngoja nikasome hapa 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa Jesus, kwa jina la Yesu, wewe simu tulia. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Kwa kila mtu ambaye atamwamini Yesu Kristo atapata uzima wa milele. Manake sio uzima ambao unaishia hapa duniani tu. Manake naposema milele ni uzima endelevu. Manake hata mtu atakapokufa bado ataendelea kuwa hai tena, atapewa mwili mwingine, ataendelea kuwa mzima tena, ataendelea kuishi. Kila amwaminie atakuwa na uzima, nao atakuwa uzima huo, atakuwa na uzima wa milele. Haleluya. Kwa Yesu Kristo ni uzima wetu. Tunapumua kwa sababu yeye yupo anafanya kazi kwenye maisha yetu. Tunatembea, tunaishi vizuri kwa sababu yeye ndiye anayetupa siku. Yeye ndiye anayetupa wingi wa siku. Kumcha Bwana huleta wingi wa siku katika Mhubiri kama sikosei, huleta wingi wa siku. Na kutokumcha Bwana kunapunguza wingi wa siku za mtu. Kwa mtu asipomtegemea Mungu, mtu asipomcha Mungu katika roho na kweli, maana yake kuna baadhi ya siku zake anaanza kuzipunguza. Lakini yule anayemcha Mungu na kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu anaongezewa wingi wa siku. Haleluya. Ndivyo neno linavyosema. Kwa sababu gani? Yeye ni uzima.
Kwa siku za mtu zinaongezeka pale anapomwamini Mungu, na siku za mtu zinapunguzwa pale ambapo asipomwamini Mungu na kumcha Mungu. Ukiangalia ile sura ya 5 mstari wa 26 katika ile Yohana 5:26 5:26
Oh, my Redeemer,
anasema, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Haleluya. Kama vile Baba alivyo na uzima, ndivyo hivyo hivyo alimjalia na mwana kuwa na uzima ndani yake. Na ndio maana tunamwona Yesu Kristo alipokufa, baada ya siku 3 alifanya nini? Alifufuka tena, akawa na uzima, alishinda mauti, alishinda kifo na kaburi, akawa mzima tena. Kwa uzima ulioko ndani ya Mungu wetu ndio uzima ulioko ndani yetu.
I want you.
Tunapomtegemea na kumwamini tu, uzima ulioko ndani ya Mungu wetu ndio uzima ulioko ndani yetu. Yeye ndiye kila kitu kwenye maisha yetu. Haijalishi ni nini chako kimeharibika, mambo yako hayaendi, mwamini Mungu kwa asilimia zote, halafu utaona mambo yako yanafanya nini? Yanakaa sawa. Mwamini Mungu tu katika kila, iwe ni ada ya shule, iwe ni nani, unaweza kumwambia Mungu, naomba Mungu nisomeshe wewe, maana wazazi wangu hawawezi peke yao, naomba nilipie ada. Mungu ana uwezo wa kufanya, ana asilimia zote za kufanya kwenye maisha ya mwanadamu, isipokuwa tu kwamba mwanadamu huyu amejiachiliaje kwake, anamwaminije huyo anayemwendea. Je, anaweza akamsaidia au asimsaidie? Wewe mwamini Mungu kwamba huyu Mungu ninayemwendea ana uwezo wa asilimia kunisaidia, ana uwezo wa kufanya, hata kama asipofanya sasa hivi sawasawa na ninavyotaka mimi, lakini mimi najua atafanya. Nitaendelea kumsubiri, atafanya kwenye maisha yangu. Anaendelea kuomba, anaendelea kuchochea, kuomba zaidi siku zote. Unajua unapohitaji kitu hauwezi tu kuomba siku moja ukatulia. Maanake tunapambana kwenye Mungu wa roho. Kwa hiyo ni kuomba siku zote, kesheni mkiomba msije mkaingia wapi? Majaribuni. Tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo hatuchoki kuomba kwa sababu tunajua atafanya na anaendelea kufanya. Haijalishi wewe umekaa kwa muda gani, umekaa na magonjwa kwa muda gani, mwamini Mungu tu. Mungu ana uwezo wa kukufungua na ukawa mzima. Yule mtu aliyekaa miaka 38 akisubiri birika litibuliwe ili aweze kuingia, aliyekuwa amepooza hawezi kuinuka, watu wengine birika, malaika akitibua lile birika wanamtangulia wenzake ambao wanajiweza, wanaenda wanadumbukia mle, wanapokea uzima. Mpaka ikabidi Mungu atumie njia nyingine. Yesu Kristo akashuka mwenyewe akamwambia, wataka kuwa mzima? Mungu huwa anataka neno moja tu, hataki maneno mengi. La sivyo angemwambia, kwa nini wewe maji yanapotibuliwa unashindwa kwenda kwenye yale maji? Hapo ndo angeanza kutoa maelezo, lakini Yesu Kristo alijua kabisa huyu hawezi, na ndio maana alipofika akamwambia, wataka kuwa mzima? Sasa yeye akaanza kutoa maelezo kwamba mimi kila malaika akija kutibua yale maji watu wengine wananiwahi. Yesu hakuhitaji yote hayo kwa sababu alikuwa anayajua. Mungu hahitaji maelezo yako, anachotaka tu, je, unataka kufanikiwa? Je, unataka kuwa mzima? Je, unataka kuponywa? Je, unataka mafanikio kwenye biashara zako? Je, unataka mafanikio kwenye huduma yako? Je, unataka mafanikio kwenye kampuni lako? Anataka neno moja tu, ndio au hapana. Akamwambia, inuka, beba godoro lako na ufanye nini? Na uende. Hakumgusa hata kumgusa, alitamka tu. Kwa sababu gani? Neno lina uzima. Alitamka neno lenye nguvu lililobeba mamlaka ya uzima.
Kwa sababu yeye mwenyewe ndiye neno. Akamwambia inuka, inuka na beba godoro lako na uende. Akajikuta amepokea nini? Amepokea uzima, amepona. Akabeba godoro akaenda. Haleluya, haleluya. Akabeba godoro lake akaenda. Kwa sababu gani? Alitamkiwa neno moja tu. Na ndivyo hivyo hivyo wewe unaweza kutamka neno moja na maisha yako yakabadilika. Mtumishi anaweza katamka neno moja kwenye maisha yako yakabadilika, hata kama uko umbali kiasi gani. Anaweza siombe ila akatamka tu. Wewe kinachokufanya ni kuamini tu kwamba hili neno nililotamkiwa ndivyo itakavyokuwa. Unaweza ukategemea kwenda kwa mtumishi kwamba ataniombea, ataniwekea mkono, ataomba Baba katika jina la Yesu, atakemea na mapepo, atafanyaje, lakini ukashangaa ukafika akatamka tu, wewe tayari umeshafunguliwa. Alafu sasa kwa mtu mwingine anaweza akajikuta mimi nitegemea mchungaji labda atanishika mkono pale ninapoumwa, kama ni mguu ataushika mguu wangu, ataanza kuombea, ataanza kuombea hata nusu saa nzima kwa imani yake yeye. Alafu akashangaa mtumishi akafika tu akatamka tu, wewe mguu kaa kwenye hali yako ya kawaida, akakwambia nenda umeshapona. Sasa mtu mwingine anaweza akasema sasa kwamba mguu ukae sawa, nenda umeshapona, alafu mimi nimetumia gharama kubwa, nimetumia nauli, najua mtumishi atazungumza na mimi, ataongea na mimi vitu vingi, atanitia moyo. Kwa wakati ule hauhitaji kutiwa moyo, kwa wakati ule unahitaji muujiza tu utokee. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inategemea kwamba majira hayo Mungu anasema nini kwa habari ya kwako. Je, pengine Mungu anasema kwamba huyu ongea naye, mtie moyo kwanza, alafu ndio mtamkie. Mwingine anaweza kusema huyo mtamkie neno moja tu. Inatokana na maelezo yale mtumishi anayoambiwa kupitia wakati ulionao kwa wakati ule. Unaweza ukatamka kwenye ndoa yako ambayo imeyumba, unaweza ukatamka uzima kwenye chochote ambacho kimeharibika na Mungu akakiimarisha kabisa kikawa sawa. Ngoja nisome maneno ya mwisho hapa. Nisome katika ile Yohana 17:3.
Need you more than ever now. You are everything to me.
17:3. Nasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
We
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa uzima unatokana na kuamini kwamba uzima huu unatokana na kukuamini kwamba wakujue wewe, kwamba wanamwendea Mungu wa namna gani, kwamba wakujue wewe kwamba wewe ndiye Mungu wa pekee. Kumbe ile mtu awe nao uzima anatakiwa kwamba amjue huyo Mungu ni wa namna gani ili aweze kuwa na huo uzima. Mjue sana Mungu wako ili uwe naye amani. Haleluya. Kwa kumjua Mungu zaidi ndivyo kunavyozidi kuendelea kuleta uzima juu ya maisha yetu. Jinsi unavyomjua Mungu zaidi na kumuelewa Mungu zaidi ndivyo uzima unavyoendelea kuingia zaidi ndani ya maisha yako. Kwamba wamjue kwanza Mungu, wamuelewe kwamba yeye ni Mungu wa pekee na ni Mungu wa kweli. Maanake si muongo, ni Mungu wa kweli, si Mungu wa uongo. Ni Mungu aliyeko na atakaye kuwako, ni Mungu wa milele na milele. Yeye ni niko. Musa anaambiwa nenda kaambie, mwambie Farao kwamba waachie wana wa Israeli waende zao. Musa akamwambia sasa nikienda naenda kumwambia kwamba ni nani amenituma? Nenda akamwambie niko ambaye niko amesema.
Waruhusu wana wa Israeli waende. Maanake niko ambaye niko, yeye ni Mungu aliyeko na atakaye kuwako. Akajitambulisha kwa wakati, kwa jina lile kwamba nenda kamwambie Mungu aliyekuwako, Mungu aliyeko na atakaye kuwako. Amesema waruhusu wana wa Israeli wafanye nini? Waende. Maanake huyu Mungu hashindwi na chochote, yupo na atakuwepo. Hashindwi na jambo lolote, ana uwezo wa kufanya kitu chochote na kikafanyika kwa wakati wowote na majira yoyote. Haleluya, haleluya. Kwa lazima umwamini Mungu katika kila unachofanya ili mambo yako yaende sawa. Na ndio maana mtu anapoenda kwa mganga anamwamini yule mganga kwa sababu amesikia habari zake, amesikia taarifa zake kwamba kuna mganga mahala fulani anafanya moja mbili tatu, na watu anasikia na shuhuda za wengine, na watu wameponywa, wamefunguliwa, wamefanyaje. Sasa anaenda kwa sababu gani? Alisikia taarifa za huyo na watu jinsi wanavyopona, na yeye akaamini moyoni mwake, akaamua kwenda. Ndivyo hivyo hivyo, ili mtu azijue habari zake, atazisikia kwanza.